Boniface Mwabukusi ameelezea kuhusiana na namna ambavyo mchakato wa uchaguzi wa viongozi namna ambavyo umezidi kuendelea. Yeye kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Amesema wateuzi wa wagombea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa mna nafasi kubwa ya kuimarisha demokrasia ya ushindani nchini kwa kuhakikisha mgombea anashinda au kushindwa kupitia sanduku la kura na sio ushindani wa mezani. Zoezi la uteuzi linaimarisha badala ya kukwaza demokrasia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anaelezea kuhusiana hicho ambacho amekizungumza. Mtu wa kwanza sema, ndugu Boni, CCM watashinda kwa kishindo sana. Lakini Mwabukusi akamwambia kwamba kama ni kishindo cha kura halali, hiyo ndiyo demokrasia. Lakini mwingine anasema nini mchango au ushiriki wa TLS kwenye huu uchaguzi? Mwabukusi akamwambia kuwa karibu sana mpaka katika ngazi ya vijiji kusaidia wagombea katika mchakato wa ujazaji fomu, pingamizi na uteuzi. Budget imekuwa changamoto. Lakini mwingine anasema kwamba ulisema mnge kama wakili kila kijiji kusaidia viongozi wanaojaza fomu bila kujali vyama vyao, mlifanikiwa. Mwingine anasema Mwabukusi akamwambia hapana, kutokana na changamoto za fedha tulizoweza kama zitapatikana nitaweza kusaidia na kufanya hivyo mara moja. Mwingine anasema sahihi kabisa, kwenye uteuzi ndo kwenye mzizi wa kila kitu ukisimamia vyema. Mwingine anasema akili za ujima haiwezi kubali utaratibu wa matokeo kuamuliwa na kura, ni wizi, udanganyifu, fujo na vitisho. Mwingine anasema kwamba sauti imekuwa ndogo sana siku hizi kuliko kiongozi wangu. Tunataka ile sauti uliyokuwa nayo unakabia juu, sio hii. Mwingine anasema kwamba unajisumbua tu mkuu, hawa jamaa zako wanajipanga kuiba na kuona tu kwamba yani Mchengerwa asimamie chama chake ashindwe. Mwingine anasema viongozi wetu mara nyingi wanapenda kuitolea mfano Marekani katika kuhamasisha maendeleo, lakini kuhusu swala la uchaguzi wanafyata mkia, hawatolei mfano. Mwingine anasema nilijua utasema vitendo vyote vya ukiukwaji sheria na uchaguzi na katiba tunavifuatilia na kusimamia hilo, wagombea wote wapate haki yao ya katiba na kuchagua na kuchaguliwa kama inavyopaswa. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho wakili Boniface Mwabukusi alikuwa amekizungumzia na kuweza kukieleza kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi umekuwa. Naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.